Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Ndio.
Timu mnaibemenda hiyo, alafu mnasingizia makocha. Hata akiondoka kocha huyo akija kocha mwingine, kama nyinyi hamjaacha tutalia hapa. Hapa kinachoendelea ibidi tumtajeni, ifike sehemu tutaje, tufuateni na bakora mpaka majumbani kwenu, mtuachie timu yetu vitu mnavyofanya. Sisi tunalala na njaa kwa kujikimu kutoa hela Yanga Afrika ifanyeje? Ipate ushindi kwa aina yoyote, kwa mpango wote, kwa sababu ushindi unatoka sehemu nyingi. Watu unafanya kazi kuhamasisha waende viwanjani, watu wanafanya kazi kuhamasisha walipie kadi, watu wanafanya kazi kuhamasisha wachukue kadi, watu wanafanya kazi kuhamasisha mtafute ushindi kwa namna yoyote, wanachama, mashabiki katika matawi. Nyinyi mmekaa mlikopo viongozi, kama mmetolewa mkawekwa pembeni, hiyo Yanga iacheni. Kama mwezi kuihudumia basi hiyo Yanga ifanyeje? Waiache, kuliko mnachokifanya mnaibemenda wachezaji hivi. Nataka nikwambie, angalia kiwango cha Max Nzengeli, angalia kiwango naona kuhesabia, angalia kiwango cha Max Nzengeli, angalia kiwango cha Baka, angalia kiwango cha nani Duke Abuya, sijui unaelewa vizuri. Angalia kiwango cha Mudasiri, unanielewa vizuri? Angalia wachezaji, alafu hata vile vile njoo uangalie kiwango cha Pacome vile vile cha msimu huu na angalia na msimu ule.
Kuna mashaka.
Umeelewa vizuri? Pacome sisi tunamwona anacheza vizuri na kaitwa timu ya taifa. Umeelewa vizuri? Lakini ukiangalia kiwango kile cha msimu aliomalizia ndio hiki.
Kipungua.
Sasa uliona wapi timu hiyo? Yani kwa kuwa kocha kaja juzi tu kaichukua ndio viwango vya wachezaji vishuke vile. Hebu watathmini kwanza. Sasa tunawaambia viongozi, nyinyi viongozi mliongoza hapo Yanga. Sasa kama mabadiliko yametokea, mkatolewa kwenye mabadiliko, mkakaa pembeni viongozi, mkaungana, mkaenda kufanya huo unafiki wenu, kuchukua wataalamu wenu, kuchukua huko Sumbawanga, kuwaleta huku kufanya vitu vya hovyo, mmechukua sijui Msumbiji huko Mueda, mmewaleta pale. Sasa kufanya vitu vya hovyo, kuibemenda Yanga kile nakoenda. Alafu mnatufanyia vitu vya hovyo, sisi ili tushambulie uongozi na kocha tutaharuki. Nyinyi huku mnatufanyia vitu vya hovyo tu. Kocha ataondoka, lakini na nyinyi kinachoendelea tutampigeni, yani sio uchawi. Nyinyi tunamfuateni kabisa, tumpigeni bakola. Wewe kiongozi unaniangalia. Mimi huyu kiongozi, mimi nisikilize, mimi nadili na huyu kwanza kiongozi ananiangalia. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu kiongozi aliyotolewa madarakani, hawa waliotolewa madarakani ndio wanaohujumu Yanga.
Ndio.
Yanga mnaihujumu kipumbavu, iacheni, hamujaungana. Nyinyi kama hela mlishokula kipindi ambao nyinyi mko viongozi na mko ndani. Hivi kila mtu awe kiongozi pale Yanga Afrika, Yanga yeye itakuwaje? Yaani mimi na mimi sio vile nataka nikae kiongozi. Na mwingine anataka akae kiongozi. Ina maana kama mtu, ina maana ukitolewa madarakani, ina maana wewe ufanye kazi kuihujumu Yanga. Inakuja hiyo?
Haiji.
Inakuja.
Haiji.
Sasa akitoka kocha, kinachofuata nyinyi. Kocha hata akitolewa, kinachofuata ni nyinyi. Kocha akiondoka haya, kibaki haya, akiondoka haya, anayejua uongozi. Ile uongozi ninauambia wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi, rais wetu. Klabu ni kubwa hii. Na wewe uongozi wako imara. Unapofanya maamuzi au maamuzi sahihi, unapofanya maamuzi kwa faida ya klabu ya Yanga. Ukifanya maamuzi ukiteleza, baadaye ukaja kuharibikiwa zaidi. Ukifanya maamuzi kwamba kocha aondoke ukaja kuharibikiwa, watu watasema. Ukifanya maamuzi ya kubaki kocha ukiharibikiwa, watu watafanyaje? Watasema. Kwa maana hiyo sasa, hapa ni nyakati ya uongozi imara kusimama, kujua maamuzi yake yako yapi. Kwa sababu unaweza kumleta Nabi naye akafeli, unaweza kumleta kocha mwingine awe Gamondi awe nani naye akafeli. Unaweza kung'ang'ania huyu naye akafaulu au akafeli, ikaunaimbwa. Ila uongozi uliokuwepo thabiti na imara na wenye akili timamu kutoa maamuzi sahihi kwa niaba ya faida ya kilabu, sio faida ya watu. Ukisikia miruzi mingi kumpoteza mbwa. Ukisikia miruzi mingi kumpoteza mbwa. Kazi ya kwenu kukaa viongozi na kutafakari, anatufaa kocha au hatufai, tuendelee naye au tusiendelee naye? Kama tuendelee naye kwa engo gani hii, kama tuendelee naye kwa engo gani hii, hatuna shida, sisi tupo. Hawa wanaopiga kelele wameshavimbiwa, hawajui kinachoendelea.
Na kama kelele hizi mnazopiga hizi, kocha hafai, kocha hafai, nyinyi mashabiki nyinyi. Hawa mashabiki maandazi hawa. Maana hawa waliitwa mashabiki miogo. Hawa kelele hizi mnazopiga kocha aondoke, kama ingekuwa mnahamasisha kadi watu walipie. Kama kelele hizi ingekuwa mnahamasisha watu wajisajili, ingekuwa sasa hivi tuna wanachama wengi kweli kweli. Lakini kwenye neno la kocha mnakuwa lenu moja. Kwenye neno la kadi tujisajili, tuchukue kadi, neno never. Sasa nyinyi mnategemea huyo kocha mkubwa anamlipa nani? Muache nyinyi mashabiki, nalia na nyinyi mashabiki, mmeshotafuna maandazi, mmeshovimbila maandazi. Na ninakuja tena upande mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya naye kuna kwa kuzito kwa sababu gani? Mimi nataka niwaulize wanachama wa Mbeya na mashabiki wa Mbeya na matawi ya Mbeya.
Kwa nini ni kuzito?
Kila Yanga akienda kucheza Mbeya, matokeo yake yanakuwa nadra sana kupata.
Magumu.
Magumu. Nyinyi kweli hivi nyinyi hamhujumu Yanga? Maana hapa tunapasuana ukweli tu.
Hapo unachana sasa.
Hapa tunapasuana ukweli. Mbeya, timu ya Yanga, klabu ya Yanga ikienda inakuwa kupata matokeo kugumu. Sio Mbeya City tu. Tumeenda EF Mbeya katufunga, tumeenda EF tena Mbeya katuweka. Umeelewa vizuri? Mbeya City tukaenda pale hatari tupu, na tukija naye hata tukicheza na Prison ushindi wetu naye papatu papatu. Nyinyi Mbeya hii timu mkiipwekea inapwekeleka kweli au mnageukana wenyewe kwa wenyewe? Tuambieni.
Hawana uchungu.
Unaona, au mna ujumu na nyinyi vile vile? Ambapo tuambie mikoa yote yote migumu, imebaki Mbeya tu. Tanga ilikuwa pagumu. Tumekaa chini na tukatafakari na wanachama na mashabiki. Tanga sasa hivi tukienda tunapiga tu za chembe.
Mlango.
Umeelewa vizuri? Tunarudi. Lakini Mbeya karine na karine, nyinyi wanachama wa Mbeya, mnaongea na mwenyekiti wa Mbeya wa matawi. Mnaongea mwenyekiti wa Mbeya wa mkoa wa Mbeya wa matawi. Hebu mjitafakari vizuri. Inapokuja timu huko, mjitafakari mnateleza wapi? Mukae lenu moja kweli. Mwenyekiti wewe wa Mbeya, naongea na wewe. Mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya, wa matawi, wa mkoa wa Mbeya, wa Yanga Afrika. Hebu jitathminini. Yanga Afrika ikija Mbeya, mbona matokeo kupata inakuwa nkikili nkikili nkakala nkakala, inakuwaje? Hebu tuambieni vizuri. Mnaipokea timu kweli au nyinyi mnageukana?
Au mnaikataa?
Au mnaikataa mnaiacha pembeni? Mtuambie, kwa sababu kitendo ambacho naona hata tuelewelewi, watu wanashindwa kuongea tu, lakini sisi tunapasuka. Mimi mzee wa Makavu Live, chuma cha kusini chikoli moto hiki. Mimi naongea ukweli, rais wa Makonde. Umeelewa vizuri? Katika shabiki ambayo siogopi chochote kuongea mimi. Hata kibolonga nani nilisema, hata siku ajikanyage njia bolonge mimi nitasema.
Nitapasuka.
Nitapasuka. Siku ajichanganya anapata zaidi kajikanyaga, mimi nitapasuka. Umeelewa vizuri? Ukiongea ukweli sio kwamba Yanga uitaki. Ile ukweli unajenga. Ukweli unafanyaje? Unaweka imara. Mtu yoyote kama asipoambiwa ukweli, basi ujue wewe ujue unaogopa, lakini sio kwamba umekamilika. Inabidi mwanadamu uambiwe ukweli. Ndio maana nasema na tafakari na takwimu zangu na tathmini zangu. Mbeya hakuko salama kwa mashabiki wa Yanga. Mbeya hakuko salama kwa mashabiki wa Yanga. Tusaki porojo porojo hapa, mimi naongea ukweli. Hivi kwa sababu gani? Yaani Mbeya City sisi kila mwaka tukija huko inakuwa chupulu chupulu mpalala mpalala. Inakuwaje? Yaani inakuwaje? Inapatikana akili gani? Yaani Mbeya City tukija huko kila mwaka msobe msobe. Nyinyi sikilizeni. Nyinyi sikilizeni bwana. Msituletee uni bwana.
Ndio.
Msituletee uni bwana.
Na
Tunasikia mnagombana gombana sana, mwelewane elewani viongozi katika matawi huko.
Ni maokoto shida nini?
Wanageuka geuka hawa. Hawa wanageuka geukana hawa.
Ni maokoto?
Hawa wanageuka geukana hawa. Mimi nakwambia ukweli. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Haiwezekani kwa sababu miaka yote tukaenda pale Mbeya City toka yuko kwenye ubora wake. Mbeya City hoi hai. Umeelewa vizuri? Anatupa shida sisi, hatupate ushindi pale. Hata ukisikia wewe timu ya Yanga hata aje kocha nani pale ushindi kupata inakuwa nadra. Hata tusajili nani pale kupata ushindi inakuwa nadra. Kwa sababu gani? Mikoa yote migumu nayo tunapata matokeo. Timu Mbeya pokeeni vizuri inapokujaga. Au mnaenda Kimbea kwa sababu hii prison sio ya kwenu kwa ajili ya kijeshi. Hii timu ya Mbeya City hii kwa ajili ya jiji, si ndio? Tuambiane ukweli, maana nyinyi na nyinyi ndio chanzo. Mlioanza kocha vai aondoke aondoke aondoke, alafu nyinyi ndio mnaoshindwa kutuleta matokeo vile vile. Nyinyi watu wa Mbeya ndio mnaoshindwa kutuleta matokeo vile vile. Sio msimu huu tu. Sio msimu huu tu.
Oh, wanaipokea Yanga kwa sababu ni ya Dar es Salaam.
Yaani wanapokea, yani nisikilize vizuri, kwa sababu sio msimu huu tu, sio msimu huu. Mimi naongea ukweli. Mnataka kukasirika mkasirike mpaka mpasuke. Lakini tunakuambieni ukweli, kwa sababu timu inapokuja mkoani, nyinyi wanachama wa mikoani, matawi ya mikoani, wale mwenyekiti wa mkoa ule wa matawi, umeelewa vizuri? Na umoja wake, timu ndio inakuwa ya kwenu.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa nyinyi mkitupoteza njia mnatupoteza nyinyi. Mimi nataka nimwambie engineer awe makini kweli kweli msimu huu. Huu msimu. Wanachama tuungane. Mapapalazo wameshaingia pale. Kama wachezaji wetu msimu ule waliowekewa vitu wakalegea, na msimu huu wamekuja kivingine. Mimi ndo mzee wa zandani kabisa, ndo nawapa msimu huu madunduka wamekuja kivingine. Kama msimu huu wachezaji wetu walilegea wakasingizia vitambaa keupe, msimu huu wamekuja kivingine, wametuwai mapema. Sasa sio kwamba tunaongea hivyo kwa sababu ya sare, kusuluhu na kufungwa na kushinda yote ni matokeo, lakini kuna papalazi yupo pale Yanga Afrika na ujumu. Wachezaji wale waangalieni vizuri, wanacheza vizuri licha ya kwamba mfumo hajaingia, ila wenyewe wapo na ubora. Hilo angalieni hilo, sio mnakaa tu, kuna papalazi pale na ujumu. Kuna deki.
Ebane, huyo ni mzee wa Kilinge bwana, ameamua kuachana kuambia ukweli hasa pale uongozi wa Young Africans. Kuna mapaparazi pia hata Mbeya wanaipokea timu ndivyo isivyo, kwa sababu kwa nini wanapata matokeo magumu. Bana, mimi naitwa Oswald kutokea hapa Nyevuli TV. Ili kuendelea kupata update zetu unaweza uka subscribe pia ukashare na kucomment. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine. Chao.